Naam, kwa kawaida siku ya mashujaa ni siku maalum ya kusherehekea wote waliochangia ufanisi kwa njia moja au nyingine. Christopher Moori aliyekuwa nahodha wa kitaifa wa timu ya walemavu miaka ya 90 alifika katika uwanja wa Gusii japo hakutajwa miongoni mwa mashujaa siku hii ya leo. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno alikutana naye huko Kisii na hii hapa taarifa yake.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika uga wa Gusii katika sherehe za maadhimisho ya siku ya mashujaa. Wananchi na viongozi mbalimbali walifika katika uga wa Gusii kwa minajili ya kusherehekea siku ya waliotia fora zaidi katika sekta mbalimbali za kujenga taifa. Hata hivyo, tunapokutana na Christopher Moori, mrusha mkuki maarufu nchini aliyeshinda medali ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki ya walemavu mjini Atlanta, Georgia kule Marekani mwaka 1996, hakuna anayemtambua hapa. Moori alisafiri kwa matatu kutoka maeneo ya Nyacheki, Bobasi, kaunti ya Kisii, akiwa na matumaini ya kusherehekewa na viongozi kwa pamoja na wananchi kwa juhudi zake. Ila yaliyomfika yalimng'ata maini, kwani alilazimika kuketi katikati ya wananchi na sare zake rasmi za michezo asitambuliwe na yeyote hapa.
Ilikuwa ni siku yetu ya mashujaa. Nilitoka nyumbani asubuhi saa 1:30, nikakuja na matatu kufika hapa town, nikapita kwa gate, nikafanyiwa search na walinzi wa gate, nikaingia hapa. So na hizi njaa na hata nauli niliomba ya kuja town kurudi nyumbani sijui vile nitafika. So wahisani ni mshangao sana, siku zingine tukumbukwe kama mashujaa.
Mkurugenzi katika idara ya utamaduni kaunti ya Kisii, Obino Nyambane, anasikitishwa na hali hii.
Wanariadha wale ambao walikuwa na waliomo, lakini tungepata njia ya kusifu hawa katika ushujaa wao, tutaweza kuendelea sana kama jamii.
Sherehe zijazo watu hawa watamulikiwa na basi watapatiwa heshima, sote tukishirikia matunda yetu ya ugatuzi kama Wakenya moja na taifa moja.
Tuliandamana na Moori hadi katika kijiji chake cha Nyacheki. Jumba hili ambalo linaonekana kama la kifahari ndilo tuzo ya pekee aliyopata kutoka kwa muhisani mmoja kutoka Marekani.
Hii nyumba sasa ingekuwa vizuri, sasa imeanza kuzeeka, wadudu wameishi ndani, ichamalizika, sijui inaweza kuniangukia wakati wote.
Moori akiwa kijijini kwake, mazoezi ni ada kama ibada.
Baada ya kuletea taifa la Kenya sifa tele kwa kushiriki katika mashindano mengi ya kimataifa, Christopher alijikokota na kufika ndani ya uga wa Gusii. Japo wengi hapa hawamfahamu, anatumai kwamba ipo siku juhudi zake zitakuja kusherehekewa kama vile mashujaa wengine kote nchini. Chrispine Otieno, runinga ya Citizen, uga wa Gusii.